Yapata wiki mbili sasa toka msanii Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama Harmonize, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, toka alipoachia video ya wimbo wake moja kati ya inspiration song ambayo inafahamika kama Bakhresa. Ni wimbo ambao una takriban watazamaji milioni 4,700,000 katika mtandao wa YouTube, lakini umemaliza wiki mbili huku ukiwa umekaa namba 7 kwenye trending tab ya nyimbo hapa nchini Tanzania. Ni wimbo ambao umepata likes zaidi ya milioni 27,000, lakini pia imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 na comments za 3,200 pia zimeweza kuidondokea nyimbo hiyo ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambaye wengi tunamfahamu kama Harmonize. Katika wimbo huo, maudhui yaliyopo katika wimbo wa Bakhresa ni maudhui ya kumsifu mfanyabiashara Saidi Salim Bakhresa ambaye alizaliwa mwaka 1949, kwa mpaka this time around ana takriban miaka 73. Saidi Salim Awadh Bakhresa ni mfanyabiashara mwenye mafanikio na uzoefu wa zaidi ya miaka 30 wa kusimamia kundi la kampuni za biashara. Yeye ni mwasisi na mwenyekiti wa Bakhresa Group of Companies. Alizaliwa mwaka 1949 as I told you before. Bakhresa ni mkusanyiko wa kampuni mbalimbali zilizosajiliwa zinazofanya uchakataji wa mazao na kilimo, vyakula na vinywaji baridi, usafiri wa majini, ufungashaji, usafirishaji, urejelezi wa plastiki na vyombo vya habari. Pia anaendesha hoteli huku Zanzibar ambayo inafahamika kama Hoteli Verde. Mwanaviwanda maarufu anayefahamika Afrika Mashariki na Kati. Bakhresa, in case you don't know, aliacha shule akiwa na umri wa miaka 14 na akawa muuzaji wa urojo kabla ya kujishughulisha kama mwendesha mgahawa katika miaka 1970. Kutokana na kuanza bila ya makuu, aliunda himaya ya biashara ndani ya kipindi cha miongo mitatu tu. Amemuoa mwanamke ambaye anafahamika kama Fathia Bakhresa na wamejaliwa kuwa na watoto 7 ambao ni pamoja na Mohamed Salim Bakhresa, Abubakar Saidi Salim Bakhresa, Omari Saidi Salim Bakhresa, Yusuf Saidi Salim Bakhresa, Halidi Saidi Salim Bakhresa ambaye alifariki mwaka 2007, lakini kuna Mariamu Saidi Salim Bakhresa. Bakhresa Group ni biashara ya familia. Watoto wake wote ni wakurugenzi watendaji wa Saidi Salim Bakhresa and Company Limited. Yeye hisa nyingi katika Azam Media Limited. Yenye hisa nyingi katika Azam Media Limited. Watoto wake pia wana nyadhifa zifuatazo. Ukianza na Yusuf Saidi Salim Bakhresa ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Limited na mkurugenzi wa Group of Companies. Anashiriki kila siku kwenye shughuli za Bakhresa Food Product Limited. Lakini ukienda kwa upande wa Abubakari Saidi Salim Bakhresa anasimamia Bakhresa Malawi Limited, lakini Bakhresa Grain Milling ambayo ipo Rwanda, Bakhresa Grain Milling Limited ambayo iko Msumbiji na Bakhresa South Africa ambayo inafahamika kama PTY Limited. Ana shahada ya kwanza ya sayansi katika usimamizi wa biashara, somo kuu likiwa ni fedha kutoka chuo kikuu cha Georgetown, Washington DC, USA. Anajihusisha zaidi na biashara za usindikaji wa ngano katika grupu na anasimamia ununuzi wa ngano kwa ajili ya grupu. Mohamed Said Salim Bakhresa ni mkurugenzi mtendaji wa Bakhresa Grain Milling ambayo iko Uganda, lakini pia kiwanda kikubwa zaidi cha kusindika ngano nchini Uganda ndio hicho. Amehitimu katika fedha, sheria na utunzaji wa fedha kutoka chuo kikuu cha South Bank ambacho kinapatikana huko United Kingdom au UK. Na kikubwa pia ambacho inabidi na ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar CEO wa Lekalebo ya KMW, namzungumzia Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava this time around. Ni moja kati ya watu ambao wanakuja kufata nyendo za mtu mzima Bakhresa.
Lakini kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize, kama ambavyo tumepata historia fupi ya mtu mzima Bakhresa, ni mmoja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na watoto na tumeona kabisa kwamba ana takriban watoto 7. Harmonize ana mtoto mmoja, lakini pia bado anaendelea kumng'ang'ania mwanadada Kajala. Kajala umri wake ni takriban miaka 40 sasa. Kama tunavyofahamu kuna kitu kinaitwa menopause. Kwa watu ambao wamesoma biolojia ni kwamba ni kile kipindi ambacho mwanamke hawezi kubeba tena ujauzito, yani ina maana menstruation period ina stop na kunakuwa hakuna ovulation ya aina yoyote, kwa hiyo hawezi akabeba mimba. Sasa Kajala tayari kama hajafika kwenye menopause atakuwa ni mwanamke ambaye anakaribia kuingia kwenye menopause, yani ina maana kwa namna yoyote ile Kajala hawezi kupata mtoto tena kutokana kwamba ana takriban miaka 40. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wameweza kukipigia kelele kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize anahangaika kumtafuta Kajala na Kajala ndio huyo, kama hajaingia kwenye menopause anaelekea kwenye menopause, anataka wafunge ndoa. Je, wakifunga ndoa hiyo ndoa itakuwa ina baraka zozote kwenda kwa Harmonize? Je, Harmonize atabahatika kupata watoto au Kajala atakuwa ni mwanamke ambaye anamruhusu Harmonize akapata watoto wa nje? Ila as well and see, endapo Kajala atakubali tutaweza kuona, lakini kwa hilo Harmonize angetakiwa kumtafuta mwanamke ambaye bado ni binti ili aweze kupata watoto wengi kama ambavyo amekuwa akiflex kwenye maisha ya mtu mzima Bakhresa. Kwa nategemea kwamba utakuwa na vingi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, the way ambavyo amekuwa akipambana kuweza kulirudisha penzi lake pamoja na mwanadada Kajala. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako katika hili. Maoni yako sasa utayafanyeje? Utayadropisha kwenye comment section. Kabla hujaweza kwenda mbali, pia nipende kutoa shout out kwa Wanet kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Tuna appreciate the ambavyo mmekuwa mkishow love. Wanet kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, pia mmekuwa mkishow love na linatufanya sisi tunakuwa kujifeel more energetic. Wanet kutokea Rwanda, Burundi, Congo pia tumekuwa tukiwaona the ambavyo mnakuwa mna show love kwenye comment section. Love lenu linatufanya sisi tunakuwa feel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupokea. What you got to know, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayarishaji ungana from Elly Media na zile info zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina trend this time around katika mitandao ya kijamii. Nitataka nikusogeze na kile kitu ambavyo kina happen, lakini kama umesubscribe utaweza kufaidi harakati hizo. What you got to know, I got no more Baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.